Mpenzi mtazamaji wa PDK Generation, karibu tena kwenye channel yetu kwa wakati huu ambapo tunakwenda kuangalia ugonjwa wa ajabu, dalili zake na matokeo ya awali ya uchunguzi ambao umefanyika juu ya ugonjwa huu ambao umezuka huko mkoani Lindi katika wilaya ya Ruangwa, na umekuwa ukizungumzwa kuanzia na Mheshimiwa Rais ambaye alisema amepata taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini pia Wizara ya Afya pia wametolea ufafanuzi kuhusu ugonjwa huu kupitia kwa mganga mkuu wa serikali pamoja na Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu, wametolea ufafanuzi kuhusu swala hili. Kwa hivyo fuatana nami mpaka mwisho wa makala hii ili uweze kufahamu dalili za huu ugonjwa wa ajabu ama ugonjwa usiofahamika, uzifahamu dalili zake, lakini pia utapata kufahamu matokeo ya awali ya uchunguzi ambao umefanyika juu ya ugonjwa huu wa ajabu au ugonjwa ambao haufahamiki. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe kwenye channel hii ya PDK Generation, tafadhali sana na kusihi ufanye hivyo kwa kubonyeza subscribe, lakini bonyeza pia alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuwa notified pale ambapo tunaweka makala hizi kwenye channel yetu ya PDK Generation ambazo ni wakala mahususi kwenye masuala ya afya. Naam, ripoti ya ugonjwa huu. Mganga mkuu wa serikali CMO ama Chief Medical Officer alisema ripoti zilitoka kwa mganga mkuu wa mkoa wa Lindi tarehe 7 Julai 2022 kwamba wao wizara walipata hizi taarifa kutoka kwa mganga mkuu wa mkoa wa Lindi tarehe 7 mwezi huu wa 7 mwaka wa 2022 kuhusu ugonjwa huu. Ndipo taarifa zilifika Wizara ya Afya, na taarifa ilieleza kwamba kumekuwepo na ugonjwa usiofahamika wilayani Ruangwa mkoani Lindi. Kuna wagonjwa ambao walikuwa wamekwenda kwenye kituo cha afya ambao wameonyesha dalili na baada ya kuchunguza na kufanya vipimo ikaonekana ugonjwa huu haufahamiki huko wilayani Ruangwa mkoani Lindi. Naam, ni vizuri kufahamu dalili za ugonjwa huu ndugu mtazamaji wetu, na dalili zake ni homa, kuvuja damu hususan puani, kichwa kuuma pamoja na mwili kuchoka sana. Hizo ndio dalili za ugonjwa huu usiofahamika au ugonjwa huu wa ajabu. Sasa baada ya hizi dalili kuonekana na hawa wagonjwa kuripoti kwenye vituo na taarifa kufika ngazi za juu za kitaifa, ni hatua gani sasa zilizochukuliwa? Timu ya wataalamu kutoka Wizara ya Afya na taasisi mbalimbali iliundwa, wakiwemo wataalamu wa mifugo ili kuweza kushughulika na tatizo hili na kuweza kutafuta kwamba tatizo hili ni kitu gani au ugonjwa huu ni ugonjwa gani haswa. Na hivi leo taarifa imetoka pia kwamba serikali imekubali wataalamu kutoka CDC, Centers for Disease Control and Prevention, kuongeza, ambao hawa ni wataalamu wa kimataifa sasa, kuongeza nguvu kwenye timu ya wataalamu katika kubaini ugonjwa huu kwa sababu bado haujajulikana ni ugonjwa gani. Kwa hivyo wale wataalamu wa ndani kwa maana ya, na katika hii timu kulikuwepo na NIMR walikuwepo, lakini pia baadhi ya vyuo kama chuo cha afya na sayansi shirikishi cha Muhimbili, wataalamu wake walihusishwa pamoja na wataalamu wa kutoka Wizara ya Afya ili kwenda kushughulikia ugonjwa huu usiofahamika kwa kadri inavyotakikana. Lakini pia CDC ambao ni wataalamu wa kimataifa wameongeza nguvu kwenye hii timu ili kwenda kuendelea na jitihada za kuweza kuubaini ugonjwa huu ni ugonjwa gani. Matokeo ya awali ya uchunguzi. Sampuli mpaka sasa, kwa maana ya taarifa iliyotoka leo, ni kwamba ugonjwa huu sio Ebola, sio Marburg wala sio COVID-19. Kwa hiyo wameshapima kama ni Ebola, kama ni Marburg ama COVID-19. Na kwa nini Ebola, Marburg? Kwa sababu haya magonjwa yana baadhi ya dalili nyingi ambazo zinafanana ambazo zimeonekana kwa hawa wagonjwa. Kwa hivyo watu labda wanaweza kuwa na wasiwasi usikute ni Ebola ama usikute ni Marburg. Marburg pia ni ugonjwa ambao unasababisha kuvuja damu. Kwa hivyo watu wasiwe na wasiwasi kwamba ugonjwa huu usije ukawa ni Ebola, Marburg ama COVID-19. Kwa hivyo vipimo vimeshafanyika na matokeo ya awali yameonyesha ugonjwa huu sio miongoni mwa haya magonjwa, sio Ebola, sio Marburg wala sio COVID-19. Naam, wito sasa kwa wananchi. Serikali kupitia Wizara ya Afya imetoa wito kwa wananchi kwamba wawe watulivu wakati wizara ikiendelea kulifanyia kazi suala hili. Pia waendelee kutumia vituo vya kutolea huduma za afya pale wanapojisikia kuumwa. Mpendwa mtazamaji wa PDK Generation, kwa wewe ambaye bado huja subscribe kwenye channel hii, tafadhali sana na kusihi ufanye hivyo kwa kubonyeza subscribe hapo chini, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kuwa notified pale ambapo tunaweka makala kwenye channel yetu ya PDK Generation, ambazo ni makala zimejikita kwenye masuala ya afya peke yake. Kwa hivyo tafadhali sana na kuomba usubscribe na tukutane kwenye updates nyingine ama kwenye makala nyingine ya afya pale ambapo tutaiweka kwenye channel hii ya PDK Generation. Mpaka wakati huo, alamsik.